Maisha mengine yanatufanya tupate kuwa na uvumilivu ili tupate muujiza au baraka zile ambazo Mungu alituahidi. Mtumishi wa Mungu, tunapopitia mapito mengi yanatufanya kuvumilia, lakini kuna wengine wanakata tamaa wanapofikia kwenye majaribu, wakitumaini kwamba lile hatima ambayo Mungu aliwaandalia hawawezi kuifikia. Acha nikwambie, nikutie moyo kwa neno hili. Sara, Mungu alimwahidi akiwa bado kijana kumpa watoto wengi, lakini Mungu anakuja kumpa kicheko akiwa mzee wa umri wa miaka 8. Biblia inasema kwamba alipomwambia tazaa, ni tumaini lake kwamba alikuwa ameshakata na desturi ya wamama, hawezi kuzaa, na alivyoambiwa tazaa akacheka, akapokea baraka, lakini akaambia mbona anacheka? Maana yake natuashiria kile kicheko chake, hana matumaini na yale aliyoambiwa kwamba yatatimia. Ndivyo ilivyo na wewe. Naweza nikakwambia Mungu anaweza kukubariki pale ulipoona, maana hata dakika ya mwisho Mungu anafanya kazi. Mungu anaweza kukuinua. Mwezi huu wa 4 ni mwezi wa baraka, ni mwezi wa kibali, ni mwezi ulio na baraka na mamlaka, ni mwezi wa kufunguliwa kwa milango iliyofungwa. Na kutia moyo mtumishi wa Mungu, Bwana atembee na wewe katika maombi, Bwana asimame na wewe katika kazi zako, Bwana akupe kicheko kama aliyomchekesha Sara, Bwana kuinue akujibu haja ya moyo wako pale ambapo unaona hapakwenda sawa, pale ambapo unaona milango haikufunguki pasavyo. Mungu wa mbingu na nchi, na kuombea baraka za Bwana. Huu mwezi wa 4 usikupite bila kupokea kibali, maana tunaingia mwezi ni wa utukufu na kibali mbele za Mungu. Na kuombea Mungu akuchekeshe, akuinue palipokata tamaa, akupe utukufu wake, ujitukuze ndani yako na uone mkono wa Bwana katika jina la Yesu,